Guys, Pamba wamenyimwa penati halali, wamenyimwa. Mpira ukishikwa ndani ya boksi na mkono ambao hauko natural position, alafu mkono wako ukabadilisha uelekeo wa mpira, yaani kama mpira ulikuelekea golini, mkono wako ukazuia mpira usielekee golini, hiyo ni yellow card na clear penalty. Refa kawanyima Pamba clear penalty. It's not fair. Kuna VAR, kuna ile video supporter, ile football video supporter, lakini refa amegoma kwenda, ameenda anatoa maamuzi hayaeleweki. Mkono ulikuwa kwenye natural position au ndo ile Baraka Mpenja anatuambia ameshika bahati mbaya. Ukimsikiza Baraka Mpenja anakwambia mchezaji ameshika bahati mbaya. Guys, kuna kushika bahati mbaya, eh? Kwa hiyo ukitanua mikono, mpira ukigonga mkono umeshika bahati mbaya. It's not fair. Pamba leo amenyongwa na huyu refa huyu. Huyu refa huyu maamuzi yake. We angalia penati ya Pamba. Angalia penati ya Pamba. Mtu achezao kwenye boksi, mchezaji kaanguka chini, refa anachezesha zaidi ya dakika 2. Hadi anaitwa na VAR bana, kuna penati kule. Yaani huyu refa huyu hapana. Pamba leo kiukweli mlideserve kushinda, nisema refa hakuwa upande wenu. Poleni sana. Hayo ndio matokeo ya mpira, hamna cha kufanya zaidi ya hicho. Refa amewa. Guys, Pamba wamenyimwa penati halali, wamenyimwa. Mpira ukishikwa ndani ya boksi na mkono ambao hauko natural position, alafu mkono wako ukabadilisha uelekeo wa mpira, yaani kama mpira ulikuelekea golini, mkono wako ukazuia mpira usielekee golini, hiyo ni yellow card na clear penalty. Refa kawanyima Pamba clear penalty. It's not fair. Kuna VAR, kuna ile video supporter, ile football video supporter, lakini refa amegoma kwenda, ameenda anatoa maamuzi hayaeleweki. Mkono ulikuwa kwenye natural position au ndo ile Baraka Mpenja anatuambia ameshika bahati mbaya. Ukimsikiza Baraka Mpenja anakwambia mchezaji ameshika bahati mbaya. Guys, kuna kushika bahati mbaya, eh? Kwa hiyo ukitanua mikono, mpira ukigonga mkono umeshika bahati mbaya. It's not fair. Pamba leo amenyongwa na huyu refa huyu. Huyu refa huyu maamuzi yake. We angalia penati ya Pamba. Angalia penati ya Pamba. Mtu achezao kwenye boksi, mchezaji kaanguka chini, refa anachezesha zaidi ya dakika 2. Hadi anaitwa na VAR bana, kuna penati kule. Yaani huyu refa huyu hapana. Pamba leo kiukweli mlideserve kushinda, nisema refa hakuwa upande wenu. Poleni sana. Hayo ndio matokeo ya mpira, hamna cha kufanya zaidi ya hicho. Refa amewa. Guys, Pamba wamenyimwa penati halali, wamenyimwa. Mpira ukishikwa ndani ya boksi na mkono ambao hauko natural position, alafu mkono wako ukabadilisha uelekeo wa mpira, yaani kama mpira ulikuelekea golini, mkono wako ukazuia mpira usielekee golini, hiyo ni yellow card na clear penalty. Refa kawanyima Pamba clear penalty. It's not fair. Kuna VAR, kuna ile video supporter, ile football video supporter, lakini refa amegoma kwenda, ameenda anatoa maamuzi hayaeleweki. Mkono ulikuwa kwenye natural position au ndo ile Baraka Mpenja anatuambia ameshika bahati mbaya. Ukimsikiza Baraka Mpenja anakwambia mchezaji ameshika bahati mbaya. Guys, kuna kushika bahati mbaya, eh? Kwa hiyo ukitanua mikono, mpira ukigonga mkono umeshika bahati mbaya. It's not fair. Pamba leo amenyongwa na huyu refa huyu. Huyu refa huyu maamuzi yake. We angalia penati ya Pamba. Angalia penati ya Pamba. Mtu achezao kwenye boksi, mchezaji kaanguka chini, refa anachezesha zaidi ya dakika 2. Hadi anaitwa na VAR bana, kuna penati kule. Yaani huyu refa huyu hapana. Pamba leo kiukweli mlideserve kushinda, nisema refa hakuwa upande wenu. Poleni sana. Hayo ndio matokeo ya mpira, hamna cha kufanya zaidi ya hicho. Refa amewa.